Karibu Tuzo Online.
Kuingia kwenye makundi sasa inaenda kucheza na mtano, nizungumziaje?
Neno langu linarudi pale pale, yani Mandonga mtu kazi sio mtu wa kugeuza huku 50 kweusi 50 kweupe. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yani kaa ukijua Yanga Afrika ikifungwa kama imeshinda na ikishinda imeshinda tu, haina maelezo mapya.
Wanasema wanaenda na ngumi ya Ndoige. Hebu eleze jinsi ya kuitumia ngumi ya Ndoige hiyo siku ya tarehe 23 pale kwa Mkapa.
Ndoige ni ngumi ya kigeni. Yaani Ndoige ni ngumi Mandonga aliyokuja nayo katika system mpya, na ngumi hiyo imekuja na slogan mpya ambayo ngumi inayokata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo, ukiinama chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha, kisa jero tu Ndoige inakufukuza mgongoni mzee. Na hiyo ikitumwa kama parapanda huwa imwachi mtu salama. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi anaipa Yanga support na anaipa chama la Yanga African, ni wananchi wa Tanzania waendelee kupambana, hakuna kukata tamaa. Ukikata tamaa maana Mungu achukua uhai wake. Kama tupo duniani, soka liendelee kupigwa, football la Yanga Africa ndio imelala kwa wananchi. Sio la kuuliza tena.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia sana?
Mimi wachezaji wote nawapenda, ila kuna mwanangu kama unavyosema wachezaji gani unawapenda? Mimi bwana, katika ukitoka kidogo Dar es Salaam Yanga Africa kuna wageni na wa nyumbani ujue pale. Basi katika wageni na nyumbani basi ni wawili tu. Ukirudi wa nje nampenda Mayele. Yaani habari ya mjini kwa sababu jezi yangu yenyewe ninayo ya Mayele. Sawa bwana, jezi ya pili nilikuwa nayo ya Fei Toto. Basi hapo sina mchezaji mwingine ambaye naweza nikampenda zaidi, ila naipenda timu nzima.
Unaamini Yanga anaweza kashinda kwa magoli mangapi?
Kwa ushindani siku zote usilete uongo kwa Watanzania au kwenye dunia. Utaposema nashinda magoli mangapi, tufanye mfano hai. Imeingia imefungwa wenyewe 10, utakuwa umeshinda. Kwa hiyo ongea kitu ambacho kiko straight. Siku hiyo ya mchezo muomba Mungu kila timu itafika pale kwenye mashindano, matokeo yanatokea dakika 90 ndio matokeo yatapatikana.
Unaahidi Tanzania na mashabiki zako na wana Yanga kwamba utakuwepo siku ya mchezo?
Mimi kama mimi kukosekana siku ya Yanga Afrika inakuwa swala gumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkereketo wa Yanga Afrika, labda nitokee tu ni una emergency fulani initoe kwenye mchezo, lakini hapana. Naipenda sana Yanga na napenda sana nishuhudie Yanga ikiwa katika michuano. Kitu kama hicho.
Kuna wewe baada ya kusikia siku ya mwananchi kutambulishwa pale, tuliona ule mpinzani wako naye alitambulishwa siku ya Simba Day, lakini mwendelezo kwake haukuwa mzuri na tufahamu wapi ameelekea, lakini wewe bado unaendelea ku maintain jina lako. Unaweza kumwambia nini kuweza kutumia platform za timu mbili ili kuweza kusimama vizuri na kurejesha jina lake?
Yaani mimi kama mimi narudi pale pale katika topic yangu. Mandonga mtu kazi yuko mmoja Tanzania. Siwezi kuongelea watu ambao haina maajabu ajabu. Nitakuwa na feri sana mzee. Sasa naongelea kivuli changu. Yaani natembea afu naongelea kivuli kiko pembeni. Ni kosa ujue hilo. Kwa hiyo wakati kama walikosa shukrani kukumbuka mtu gani alinitoa kijijini na kanileta mjini. Leo tukashindwa kumpa shukrani tukampa malalamiko. Sina nafasi tena ya kuwapeleka mjini. Ndio maana nilikwambia kuna bondia mmoja umemtaja jina, nikasema basi kwa sababu umemtaja wewe jina inabidi mimi nimuongelee. Lakini sina wakati tena Mandonga mtu kazi wa kutaja taja majina kwa mistari iliyokosa vina. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi na anajiongelea yeye Mandonga kama Mandonga. Hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa ngumi, lakini pia umesema Wazanzibari wanakuhitaji sana, una nini la kuwaambia?
Mimi washabiki wangu, cha kwanza washabiki wangu kwenye mchezo wa boxing, cha kwanza nachowaambia washabiki wangu, cha kwanza tumtangulize Allah kwenye michezo yetu na kwenye uhai wetu na uzima wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie mpaka tufike tarehe hizo za michuano. Mimi nina pambano mwezi wa 11 tarehe 25 mkoa wa Morogoro. Nadhani pambano litarushwa East Africa, litarushwa na sehemu nyingi, lakini nataka niwaelekeze wa Tanzania na waliokuwa wako Zanzibar visiwani wakae wakijua Mandonga kayapokea yote ya washabiki, lililokuwa la kolokwini, lililokuwa la spilini, lililokuwa la asali. Mandonga mtu kazi yote kayapokea na anawajibika nayo. Kwa hiyo Wazanzibar wanisubiri kwa hamu na kuja, na Watanzania watakuwepo hapa wanaenda kuangalia pambano Morogoro, waje kwa hamu waangalie nini kinatokea siku hiyo, na waliokuwepo wengine kokote wanaangalia vingamuzi na kuangalia chaneli zinaorusha pambano hilo la Mandonga mtu kazi. Basi wakae kwa furaha, wamuombe Mwenyezi Mungu, waangalie siku hiyo pambano kwa furaha zaidi, waone matokeo ya Mandonga kaleta ngumi gani aina ya Ndoige.
Umekuwa ukipigana mara nyingi, wale wapinzani wako ndo wanapata kiki baada ya kupigana na Mandonga. Sasa una nini la kumwambia mpinzani wako ambaye unaenda kucheza naye kwenye ardhi yako, ardhi ambayo umezaliwa?
Mpinzani ninachomwambia tu siku zote kuna bosi na boksi, anatakiwa atambue hilo.
Mimi nitaendelea kuwa boss na wao wataendelea kuwa maboksi tu. Hilo watambue kwanza. Sina mengi ya kumwambia zaidi ajue hilo. Kwamba ngumi ya Ndoije inamuhusu na anaongea hivyo Karim Mandonga mtu kazi, yeye ataendelea kuwa box, mimi nitakuwa bosi tu. Kwa sababu nafasi ya ubosi washanifungulia na Mungu amepokea. Labda mengine nataka niongee tu, sina mengi ya kusema, labda ikiwezekana meneja yangu niko naye, naweza nikamuelekeza jambo na mkaweza kuongea naye. Kwa sababu bondia ninayopigana naye ana makasoro mengi zaidi yani. Cha kwanza mlevi, cha pili mgonjwa, cha tatu mzee. Kwa hiyo swala la kupigwa liko pale pale. Arukeruke afanyeje, lakini swala la kupigwa liko pale pale. Ila nilikuwa naomba labda kidogo mtupe dakika tatu niweze kumkaribisha kidogo kaimu meneja bouncer wangu, mwanamuziki wangu aweze kujisimulia. Mocha kaka wa Tanzania, alikuwa kaka wa Molo, alikuwa anaitwa Mocha kaka wa Molo, sasa hivi anaitwa Mocha kaka wa Tanzania. Yani
Huyo ndo meneja, ndo mwanamuziki, ndo bouncer.
huyo ndo kaimu meneja, huyo ndo bouncer, huyo ndo mwanamuziki wa Karim Mandonga mtu kazi. Ni hivyo tu.
Sawa. Bwana meneja, karibu bwana.
Mambo vipi?
Mocha, ulikuwa Mocha wa Morogoro, sasa hivi ni kaka wa taifa.
Kaka wa Molo sasa hivi naitwa kaka Tanzania.
Una deserve hilo jina?
Vizuri sana, nimeona naanza kulicontrol kwa sababu natembea sehemu nyingi, kwa unaijua nchi ikoje, kwa sababu ndani sasa hivi Mandonga na mialiko mingi. Kuna sasa hivi kila sehemu unajua hii Kigoma iko hivi, kwa hivi, kwa hiyo unaonekana kwenye matukio muhimu.
Kanuni ya ngumi Mandonga hapa ametuambia kwamba lazima ukae miezi mitatu afu ndio upigane. Mandonga anasema anawaomba na nini shirika la ngumi iweze kumruhusu yeye apigane kila siku. Unaamini Mandonga ana uwezo wa kupigana kila siku akipewa kibaliko?
Anakula vizuri, kama bondia anakula vizuri na ana afya njema, unapigana kila siku tu.
Yani mimi nasema hivi, yani sawa sawa katika vyakula, mtu anakwambia hivi kuna maharage, kuna makande, alafu kuna mlenda. Yaani yule ya champlizi mimi namuona kama mlenda tu mwanangu. Mimi ninavyokuambia kwanza yule hawezi kuvumilia mishindo yangu. Hakuna cha kuruka, hakuna cha kukata kona. Yaani tukae bamba tu bamba, weka tuweke. Yaani ule pu pu pu. Imeisha hiyo.
No, namletea hivi Mandonga kwenye pambano lako, hujawahi hata siku moja kupoteza labda viatu ama ukapoteza glove ama bandage katika kumandaliza kuelekea kwenye pambano?
Unapotezaje wakati vitu kainavyo wewe bwana? Wewe una watu, unapotezaje sasa? Kama mwamba umesikia hapa alivyokuambia yani. Ana vitengo vinne mtu mmoja. Sasa wanapotezaje kimfumo yani? Ina maana wewe ndio anajua kabisa kazi yote napambana kwa sababu huyu mtu akafanya swala zuri. Huyu mtu akatengeneze maisha kupitia hivi vitu. Sasa vinapoteaje kimfano yani? Mimi ndapambana saa 4 usiku. Saa 1 sina viatu yani. Saa 2 viatu vinapatikana kila kitu.
Lakini kwa nchi labda Uingereza vile vitu vikipotea, wanasema Ulaya kuna process nyingi sana mpaka upate vitu.
Huko ndo Unyamwezini kaka, yani huko Unyamwezini ukikohoa tu. Yaani ukikohoa tu mate yako miguuni. Huko ndo Unyamwezini, yani palipo ukisikia ilipozaliwa dunia ndio huko Ulaya tunapoita huko. Ndio maana mtu ukimwambia Ulaya anakuambia ah, duniani huko mwanangu. Kwa nini pameitwa duniani? Yaani kila jambo la kigeni liko Ulaya. Kwa hiyo Ulaya usifananishe na Tanzania. Hasa kama Tanzania unaweza ukaagiza kitu kwa nusu saa kikapatikana. Sasa Ulaya dakika 10 sitakuwa dharau hiyo. Kama natumia internet. Kwa hiyo ni kiasi cha kubonya tutata mizigo hiyo. Na alipokuwepo jikoni. Kwa hiyo hizi ni zama za kuleta njaa, kupotezea taifa heshima yake. Na baadaye tunapojiwa tunatoa maneno machafu kwa taifa la Tanzania. Bila Watanzania yeye angefaulu. Yeye angefaulu bila Watanzania. Tanzania ndio nchi ya kuheshimu, hata uende Filipino, uende Norway, uende Marekani. Tanzania ulikotoka ndio home. Ndio maana mzungu anapafagilia sana kwao. Anakuja huku anakuambia kaja utalii. Wewe usituki. Kaja utalii kufanya nini? Yaani kaja kuangalia vitu ambavyo yeye kwao kule kama vipo, anaweza kaona vingine takataka, vingine vya kutia huruma sana. Akatuchukua yale mandhari afa akapeleka kwao, akamwambia mmeona nchi za wenzetu watu wanatia huruma namna hii, si mnaona? Ndio maana utalii sio nini? Kwa maana kutoka kwao hawana mabali, hawana mameli. Mameli yanazaliwa kwao mzee. Mandege yanazaliwa kwao, lakini ujiulize kwa nini unakuja nchi ya Tanzania kutalii? Kwa hiyo nao ukienda kwao inatakiwa uonekane umeenda kutalii. Ulete ujumbe salama uliokuwa hai ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Karim Mandonga na Tanzania yake, basi hiyo mpaka mtoe roho ndani ya Tanzania. Uniambie kitu.
Neno lako la mwisho tumalize, waambie Watanzania.
Watanzania mimi nawashukuru kwa support wanaonipa Karim Mandonga Mtukazi, na nawaombea Mungu kama wanavyoniombea Mungu wazidi kutusupport zaidi kwenye safari hii, tusiishie jirani. Tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, mimi naamini madua yao Mungu atayapokea zaidi na zaidi. Tujali watu wasiojiweza, tuwajali watoto yatima, tuwajali na wale wasiokuwa na uwezo wa kujisaidia. Kama unacho wewe msaidie. Ni hilo kuu tu. Watanzania wote nawashukuru kwa hilo.